Asante sana Mheshimiwa Bahati Ndingo. Tunaendelea na Mheshimiwa Mwita Waitara, baadaye Mheshimiwa Asia Abdulkarim Halamga na Mheshimiwa Deus Clement Sangu wajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuchangia Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninazo salamu kutoka Jimbo la Tarime Vijijini kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kumpongeza kupata tuzo na kuwa ametambulika kama kiongozi mashuhuri duniani katika viongozi 100. Na bahati nzuri amepeleka fedha za miundombinu barabara ya kutoka Tarime Mugumu, mkandarasi yupo site, watalii wataongeza, watapeleka ujumbe kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara hii kama ambavyo wenzangu wamezungumza ni wizara ambayo ingeweza kutuvusha sana na kuwafanya watu wakaendelea. Lakini kwa kauli ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwamba mambo ni manne yanatakiwa nchi iendelee, eneo la ardhi bado kuna shida kubwa sana. Mheshimiwa Waziri lazima ajipange na mwenzake naibu waziri kufanya kazi hiyo kwa kweli. Karibu kila jimbo, kila mahali kuna migogoro mingi ambayo imedumu kwa muda mrefu zaidi. Na palipo na migogoro maana yake hakuna maelewano, hakuna maendeleo, ni ugomvi. Sasa kwa mfano kwangu kule Tarime vijijini tunayo madai ya wananchi wangu ya kulipwa fidia. Ukienda eneo la Michere tangu 2019, nenda pale Murwambe, nenda Matongo, nenda leo Komarera, kule kuna shida. Na Mheshimiwa Waziri, haya mambo ni muhimu yakafanywa kazi, kwa sababu eneo la Tarime kwa asili sisi watu ni wengi, ardhi ni kidogo sana, haitoshi. Hata vita ya kwa ambayo kuna pigana kule Tarime, mnasema wale na Wanchali mpaka mkatubatiza majina, kwa sababu shida kubwa ni ardhi, watu hawana sehemu ya kulima. Sasa kule Tarime ardhi ni finyu, haitoshi, lakini wananchi wanajua kwa uhakika kwamba ndani ya ardhi yao kuna dhahabu, lakini fidia ambayo inalipwa eti ekari moja mnalipa shilingi milioni 5. Hata waziri ukipewa fedha ukatupata ardhi huwezi kununua kwa kiasi hicho. Lakini bahati mbaya mmetengeneza migogoro wenyewe wenyewe, mnachukua tangazo mnabandika kwamba ardhi hii tutaihitaji. Yaani mwananchi akiona umebandika tangazo aache kulima, aache kujenga, aache kuendeleza chochote kile kwa sababu utamlipa. Hakuna mkataba, hakuna makubaliano. Hivi ikitokea mtu mwekezaji hataki eneo la mtu na hakuna makubaliano, unafanyaje? Ndio madai yaliyopo pale. Nyamichere mliwaambia wasubiri mtawalipa, hakulipa mpaka leo. Matokeo yake wale wazungu wa mgodi Barrick wamechimba underground. Watu mazao yao yalikatwa, nyumba zilibomolewa, watu wana shida muda mrefu sana. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, Katibu Mkuu Kijazi alipita kule Nyamichere akanikuta Tarime. Nikamwambia watu wa Nyamichere wanataka kauli ya kiongozi, tathmini inafanyika lini? Unajua walimsimamisha hata kusalimia kabisa, akafunga vioo akaondoka. Nikapata wakati mgumu kweli kweli. Waambie viongozi, kazi moja wapo mheshimiwa kumsaidia ni kutatua kero za wananchi. Hata kama hauna majibu, wananchi wanalalamika, simama wasikilize. Utapokea hoja zao, utasema nimezibeba, naenda kuzifanyia kazi. Haya maeneo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vizuri fidia ikalipwa Nyamichere, Komarera na Murambe. Na katika maeneo haya kuna mazao ya watu mengine nimeambiwa nitegeshe, kuna majina pale hapo. Lakini Mheshimiwa Waziri, wewe ulikuwa naibu waziri kwenye wizara hiyo, mlikuwa na Mheshimiwa Lukuvi, mlifanya kazi nzuri sana. Sio vibaya ukiiga au kaendeleza mlipoishia. Unajua inapendeza sana wananchi wakilalamika, kiongozi uende uwasikilize. Usiende Musoma mjini, nenda uwasikilize. Kuna malalamiko mengi ambayo wananchi hawana majibu. Sasa kuna uchanganisho unafanyika pale Tarime kwenye eneo la mgodi. Wale watu mnaotuma varo wale wanawaambia gharama ni ndogo, hii imepangwa. Ukienda kwenye mgodi wanasema fedha zipo tunakowalipa, mnatuchelewesha. Wanaona viongozi wa serikali hatuwasaidii, wabunge hatuwasemei, mgodi una fedha. Nendeni muondoe changamoto hiyo, muongee lugha moja. Kile ambacho mgodi unasema lazima pia kauli hiyo iende kwa wananchi, wasiamini kwamba hatuwezi kuwasemea ili waweze kulipa fedha yao. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni muhimu sana kama kuna makubaliano mtakapoingia na wananchi wenye maeneo yao na kumekuwa na tabia ya kuchelewa kuwalipa, kuwa na mkataba kwamba kama unachukua eneo langu umekaa nalo miaka 2 miaka 3, ikitokea wewe hujalipa fidia na mimi sikujiendeleza, unalipa compensation ya kuchelewesha muda. Mtu anakaa miaka 10 eneo lake hajawahi kulipa mpaka leo na hakuna chochote kile. Kwa nini watoto kwa kweli wanalalamika sana wananchi? Ni muhimu kuwa na makubaliano. Nchi inaongozwa kwa sheria, tufuate sheria za ardhi. Kama unataka eneo langu, tukubaliane. Unalipa fidia, haulipi fidia, na lipo unipe muda ambao umenichelewesha kufanya kazi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili.
Mipaka ya hifadhi. Katika watu ambao kwa kweli wana mambo mengi ya kulalamikia ni pamoja na Tarime vijijini. Eneo la kata ya Nyanungu, kata ya Goronga, kata ya Rukoba, kata ya Kwihancha ni maeneo ambayo kumsikia mtu amepotea, yani si ajabu. Kwamba watu wamechukua ng'ombe za watu wameenda kupiga mnada mchana kweupe, sio ajabu. Kwamba mtu ameliwa na fisi, sio ajabu. Kwamba kamati imeundwa na hakuna majibu, si ajabu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais hayati Magufuli alikuwa na nia njema, na Mheshimiwa Rais Mama Samia ameunga pale pale, ametoa maelekezo akafanya maamuzi. Yaani mawaziri wanane mnashindwa kwenda kusikiliza wananchi wenye migogoro, mnaweza kukaa Musoma kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa kweli? Mnashindwa kwenda site, mnasoma beacon ambazo yani nyinyi mmepokea taarifa ya Senapa. Yaani mimi Waitara namlalamikia hapa Amali, alafu wewe unakuja unachukua taarifa za Amali unanihukumu nazo. This is not fair. Sio sawa Mheshimiwa Mwenyekiti. Tulitarajia sisi watu na migogoro, viongozi waende wakae chini, mbunge awepo, diwani awepo, mkuu wa mkoa awepo, DC awepo, wananchi wawepo, tuseme migogoro, tutatue changamoto. Hii habari ya kujifungia na kutuandikia taarifa sio sawa sawa. Nyinyi mmeenda Musoma, Mheshimiwa Waziri ulikuwepo pale Musoma. Haukwenda Nyanungu, haukwenda Goronga, haukwenda Kwihancha, haukwenda Nyarukoba, lakini wataalamu wako wamewaambia wananchi mbunge wenu alikuwepo, alishirikishwa. Wataka nyumbani kwangu wachome moto. Na kama mkienda mkaweka beacon mkahamisha watu, mbunge maana yake umeridhia watu wahamishwe. Lakini kama ningekuwepo na wananchi wakawepo, wale wananchi wamezaliwa pale miaka 80, miaka 70, wanajua mipaka yao, wangesaidia maelezo Mheshimiwa Rais kwa nia njema afanye maamuzi watu waishi. Kwa kweli hakuna maendeleo kule. Sasa kumekuwa na chuki kati ya watu wa hifadhi, wananchi, viongozi, hapaeleweki. Duniani hatupo, ahera hatupo. Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tusaidie vizuri. Sio sawa sawa kwa kweli. Na migogoro imekaa muda mrefu sana. Ukiongea kila mbunge hapa analalamika kila kona. Hawa mawaziri ni muhimu sana. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ni muhimu ili bunge hili mambo yote ambayo yamekaa muda mrefu, malalamiko ya majimbo mengi, ya wananchi wengi, bunge litoe muda maalum wa changamoto hizo kutatuliwa. Tusiwe hewani hewani. Kama tuwapa miezi 6, Mheshimiwa Waziri akafanya kazi na wenzake, alete majibu kwenye bunge. Kwa namna ilivyo kila mtu anajisikia. Nilisikia nauliza eti watu hawana hela ya mafuta kwenda kule Nyamongo. Hawana hela, eti mtaalamu hana hela ya kwenda kule kuangalia migogoro ya wananchi. Wananchi hawa ili tuongoze vizuri, lazima tuwasikilize, lazima tutatue changamoto zao. Usipofanya hivyo itakuwa sio sawa sawa. Jambo la tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, migogoro ya wakulima na wafugaji. Hii wizara kama nilivyosema, Mheshimiwa Waziri akifanya kazi vizuri na wenzake, na uwezo huo anao, labda maamuzi tu. Ni muhimu sana kwa sababu haiwezekani wabunge wa bunge hili, unajua watu wanauana kule. Mwenye ng'ombe ni adui wa mkulima, mkulima ni adui wa mfugaji, na sisi ni viongozi, serikali ipo, sheria ipo, ardhi haipangwi. Hii haikubaliki. Lazima watu wetu waishi kwa ustaarabu. Kama kuna mtu anafuga, tujue wapi wanafuga ng'ombe, mbuzi, kondoo, maeneo yatengwe. Kama kuna sehemu watu wanalima, tujue wanalima sehemu hiyo, iende. Ndio uongozi wa nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, itakuwa sawa kama tunakaa hapa watu wanauana, Watanzania wenyewe kwa wenyewe wanauana, watu wale wale, jamii ile ile, alafu kuna mbunge, kuna diwani, kuna viongozi. Sio sawa sawa. Lazima tukubaliane, maeneo yapimwe. Wale wafugaji wale sio maadui wa wakulima, ila viongozi tuchukue nafasi yetu, tupange mipango vizuri. Watu wanayefuga ng'ombe afuge, au mfugo aina fulani afuge, anayelima alime, ili tuuziane. Tunahitaji nyama, huyu anahitaji chakula, kuna shida gani? Tupangane Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili ni muhimu sana. Mbunge kusimama hapa anakutajia watu waliouawa hawajaugua, sio bahati mbaya, kwa mapanga, na sisi viongozi tupo. Hilo lazima lifanyiwe kazi na bunge hili, kazi yake ni hiyo, kulinda watu wake, kuwasemea Watanzania waishi kwa ustaarabu mkubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la nne, Mheshimiwa Naibu Waziri anafahamu, yeye alikuwa naibu waziri na ameenda kutoa mgogoro pale Mlito na Kebaso. Watu walipigana mishale, wakipigana mapanga, ule mgogoro mpaka leo Mheshimiwa Waziri hujawahi kwenda pale. Na ule mgogoro upo. Kwa wakati wa uchaguzi unafanya kazi ya kugombea na kusuluhisha migogoro. Tumalize migogoro sasa kabla ya uchaguzi. Ukienda wakati wa uchaguzi ambao unakuja kwa sababu unataka kura, hapana. Tumesema mara kadhaa, tunakukumbusha tena, palipo popote katika majimbo yetu Kwenye mikoa yetu, kwenye wilaya yetu, kwenye vijiji yetu, vitongoji vyetu, tarafa zetu, ainisha migogoro hiyo, muifanyie kazi, tusifanye kazi ya kuzima moto. Muda mnao, nafasi mnayo, dhamana mmepewa, tatueni changamoto za wananchi.
Kengele ya pili, Mheshimiwa Mwita.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Katika eneo hili ningependa nijue, Mheshimiwa Waziri, fidia ya Nyamichere, Komarera, Murwambe ni lini? Nitashika shilingi na natoka leo mpaka Tarime vijijini. Aifuate kule Nyanungu kwenye mgogoro wa ardhi. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Mwita Waitara. Tunaendelea na Mheshimiwa Asia Abdulkarim Halamga, Mheshimiwa Deus Clement Sangu na Mheshimiwa Cosato Chumi wajiandae.